Mama Joyce, mkazi wa Msangano, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, ambaye alifiwa na binti yake Joy baada ya kugongwa na nyoka, amezungumzia namna ambavyo mwanaye mdogo aliyetangulia kufariki dunia. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kabla ya kuendelea na story hii nikukumbushe upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuambatana nami na kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii unayoipitia, na hatimaye watu wa Mungu wakaweza kuacha komenti zao, yaani maoni yao. Karibu tusikilize kilichomkuta mtoto mdogo wa Mama Joy hadi akapoteza maisha. Tutafahamu mengi ambapo endapo yatakuwepo yaliyojificha au hayapo. Karibu.
Kwamba tukio hili la msiba kwenye nyumba, kwenye familia yako, kwamba hili ni la pili, ni kweli?
Ni la pili. Wa kwanza alifariki mwezi wa tatu mwaka huu.
Mwaka huu ilikuwa ni mtoto wa umri gani?
Alikuwa ni wa kiume. Mungu alikuwa amenipa wa kiume, ndio alikuwa wamefika wawili. Maana namshukuru Mungu amenipendelea kwa wa kike.
Una watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto sita, wa kike walikuwa wanne, wawili ndio wa kiume. Sasa mbaki wanne, wa kiume mmoja, watatu wawili, watatu.
Kwa hiyo ni tukio ambalo, kwa hiyo umepata msiba, misiba miwili kwa mwaka huu na muda mfupi sana.
Yule mwenyewe wa kiume kale alikuwa amelala ndani, alikuwa mzima, japo alikuwa anaumwa. Sawa, alikuwa anaumwa, tukaenda hospitalini zahanati, nani huko zahanati hapa ikashindikana, nikaenda Mbeya, akawa amepona, hadi mkoani akawa amepona. Nikarudi hapa, yule mtoto akawa anaendelea vizuri tu. Sasa siku hiyo nilikuwa siku ya kwenda kliniki, nikaamka asubuhi, nikaandaa maji bafuni, nikaoga, nikampashia mtoto maji, nikamwekea hapo, nikachukua nguo zake, nikaweka, akaanza kulia. Nikambadilisha kisepe. Maana kibadilisha kisepe kwa hali yake, alikuwa amekojoa. Nikaendelea, nikapasha maji, nikamkorogea uji, nikaanza kumchukua. Sasa akawa anaongea salama. Akawa anaongea, anaongea humo ndani humo. Alikuwa na miezi minne anaongea, anaongea. Baada ya muda nikaona kimya. Nilivyoandaa zile nguo na dishi la maji, kila kitu. Nikaenda nikambebe mtoto na kadi nikaweka hapo za kliniki na chupa ya mtoto kumbembelezea hospitalini. Sasa kitendo cha kuingia ndani mimi nikamchukua yule mtoto, nimfanye nini? Nimuogeshe, nimvalishe nguo twende kliniki. Nikamkuta yule mtoto hayupo. Nikaita Arvin, Arvin kimya. Arvin, Arvin kimya. Nilikuwa sijui mtoto anavyofariki, watu wanavyokufa nilikuwa sifahamu. Nikaona kama naona kwa mbali, nikasema mtoto labda ni mzima. Nikamchukua mtoto nikaanza kukimbia naye kwenda wapi? Zahanati. Kwenda kule zahanati, kweli walinipokea madokta. Walikuwa wana kazi, lakini wenyewe nakimbia na mtoto. Wakaacha kazi, wakamkimbilia yule mtoto, wakamnyang'anya mtoto, wakamuingiza sehemu husika. Wakaanza na huduma, wakaingiza mashine, wakachukua mashine, wakaanza wakamuingiza kwenye mashine. Ikalia mashine karibu nusu saa, mtoto hakuzinduka. Kwa hiyo hapo hata mimi sikujua mtoto alikuwa mzima. Basi ndio kama hivyo. Mtoto amefariki, sio kwa kama hivyo.
Na wakakwambia kwamba amefariki.
Wakaniambia amefariki, mbona amefariki muda.
Alikuwa anaitwa nani?
Be.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Alvin Dismas Tadeo Siwale.
Pole sana mama.
Nashukuru.
Pole, haya yote tunasema tumwachie Mungu, yeye ndo mweza wa yote.
Amina.
Amina. Basi mimi niwapeni pole sana. Basi tuendelee kumuomba, kuwaombea hao marehemu, walale mahali pema peponi, na Mungu vile vile hawatie nguvu ili muweze kukabiliana nayo hayo, muyashinde na muendelee na majukumu mengine kama kawaida.
Asante baba.
Asante sana. Amina.
Ubarikiwe baba.
Asante. Asante sana.
Hitimisho la simulizi ya Mama Joy na mikasa kibao ya maisha ikiwemo ya kuwapoteza watoto wake wawili kwa mwaka huu wa 2024, lakini pia kumbe Mama Joy akiwa na mdogo wake wamepotezana na mzazi wao ya aliyekuwa akiitwa Esther Mboni akiishi eneo linaloitwa Mkumbi mkoani Tanga, na kwamba nyumbani kwa bibi mzaa mama yao aliitwa Amani Ndelema. Kuliitwa Amani Ndelema. Mama Joyce amekumbuka mwaka waliopotezana na mama yao na ndugu yao ama ndugu zao, yeye akiwa na umri wa miaka 11 na mdogo wake pichani akiwa na umri wa miaka 7. Ilikuwa mwaka 1993, kwamba chanzo cha kupotezana ni baada ya ugomvi kati ya wazazi wao wote wawili, yani baba na mama, na hivyo mama akaondoka na mdogo wao aliyekuwa akiitwa Lea pamoja na kaka yake au kaka yao wa pili kuzaliwa aliyeondoka na mama yake alikuwa akiitwa Emmanuel. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, nakushukuru kwa kuambatana nami katika simulizi hii ya kusikitisha ya Mama Joyce. Na kwa ujumla sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukukumbusha tu umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Sina la ziada. Asante, bye bye.